La Polisi Mkoa wa Shinyanga linapenda kutoa taarifa ya mafanikio kwa kipindi cha mwezi mmoja kuanzia tarehe 28 wa 5 2023 hadi tarehe 21 mwezi wa 6 2023 kupitia misako na doria mbalimbali. Limefanikiwa kukamata vitu na vielelezo mbalimbali kama ifuatavyo. Tumeweza kukamata silaha moja aina ya Chinese pistol yenye namba 07114823 ikiwa na risasi 5. Kwamba jeshi la polisi tulipata taarifa kwamba kuna watu ambao hawafahamiki wako kwenye bodaboda wamepanda mshikaki zaidi ya watu wawili na walikuwa na mabegi mgongoni. Kilichotokea baada ya kupata taarifa hizo, tulitilia shaka na kuanza kuwakimbiza hao watu ni kule maeneo ya Msalala. Watu hao walipoona kuwa wanafukuzwa na jeshi la polisi, walitupa pikipiki, walitupa na hii bastola na walitokomea. Ndipo tukaweza kuikamata hii bastola pamoja na hizi risasi mnazoziona. Pikipiki 4, baiskeli 2, mafuta aina ya diesel lita 60, petroli lita 20, dawa za kulevya aina ya bangi kilo 60 na gramu 540, mirungi bunda 58, heroin kete 166, ndugu waandishi, zimekwenda kwa mkemia, tulizikamatia Kahama, televisheni 2, godoro 1, sabufa 1, CPU 1. Aidha, pia katika kipindi tajwa hapo juu, kesi mbalimbali ziliweza kufanikiwa mahakamani kama ifuatavyo. Kesi moja ya mauaji, mtuhumiwa alihukumiwa kunyongwa hadi kufa. Kesi moja ya kujaribu kubaka alihukumiwa mtuhumiwa kifungo cha miaka 20 jela, na nyingine mbili za kubaka zilihukumiwa kifungo cha miaka 30 jela kila moja. Pia kesi moja ya kumpa mimba mwanafunzi, mtuhumiwa alihukumiwa kifungo cha miaka 30 jela, na kesi moja ya kutorosha mwanafunzi, mtuhumiwa alihukumiwa kifungo cha miaka 30 jela. Kesi zingine zilizopata mafanikio ni pamoja na kujeruhi ambayo alihukumiwa kifungo cha miaka 30 jela, kujifanya mtumishi wa serikali miaka 2 jela, kuvunja nyumba usiku na kuiba miaka 5 jela, na wizi wa gari alihukumiwa miaka 3 jela. Jumla ya watuhumiwa 19 wanashikiliwa katika vituo vya polisi na wengine kati yao wakiwa nje kwa dhamana kwa kuhusika na makosa mbalimbali yaliyotajwa hapo juu. Kwa upande wa usalama barabarani, jumla ya makosa 3352 yalikamatwa na kulipiwa faini. Lakini pia madereva wawili wa mabasi wamefungiwa leseni zao kwa kukiuka taratibu za usalama barabarani. Jeshi la Polisi Mkoa wa Shinyanga linatoa wito kwa watumiaji wa barabara kufuata sheria za usalama barabarani ili kuepuka ajali zisizo na lazima. Ndugu waandishi, kwa kuangalia takwimu mbalimbali za kesi zilizofanikiwa mahakamani, mtaona kwamba Jeshi la Polisi Mkoa wa Shinyanga tumekuwa makini katika swala zima la ukamataji na upelelezi wenye weledi na hivyo kufanikisha hizo kesi. Pia tunazishukuru na kuzipongeza idara za mahakama na mwanasheria wa serikali kwa kuhakikisha adhabu kali zinatolewa kwa wale wote wanaopatikana na hatia kwa vitendo mbalimbali vya kihalifu. Napenda kuwashukuru wananchi kwa ujumla kwa ushirikiano mzuri na jeshi la polisi, na pia tunaomba waendelee kutoa ushirikiano zaidi ili kudumisha amani na usalama ulioko ndani ya mkoa wa Shinyanga.